Jana ilikuwa ndo awamu ya pili ya makala ya uhalisia ambapo wengi walishangaa kwa sababu sasa ilifika mahali ambapo sasa udada kwa sababu ya hali ambayo haingeweza, ilikuwa ndo ilivyokuwa. Unajua watu walikuwa wanajiuliza mbona anaolewa akitoka, mbona anaolewa akitoka.
Yeah.
Na sasa finally alipokwenda kuangaliwa, manake alikuwa mjamzito, ikajulikana ya kwamba tayari alikuwa amepata virusi vya HIV. Na mumewe sasa yule ambaye wako naye kwa sasa HIV negative, watoto wote HIV negative. Now the third episode is so crazy because the very same husband ambaye wako naye alifika mpaka na mahali na kukawa kuna mambo magumu sana huko, mpaka wakati ambapo ni kama aliingia kwenye depression.
Negative.
So alikuwa mpaka wakati mwingine akitoka kazi anakuja na shout kwenye lango kuu huko, anasema nyinyi watu wa ukimwi fungueni gate.
Yeah.
It was so crazy.
Yeah.
Mpaka inafika mpaka na mahali akienda kutoka nje majirani wanamuondokea hivi, akianika mavazi yake, majirani wanakuja wanasema wewe utaambukiza watoto wetu virusi vya HIV.
Mm-hmm.
It was so crazy. Lakini sasa vile ambavyo Mungu aliweza kumshindania na mpaka baadaye mumewe akatulia na mpaka na sasa hivi yuko na ndoa nzuri, nafikiri ya kwamba ni jambo la umuhimu.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Without forgetting na kwamba kuna nyingine ambayo inakuja, and those people who are ambao you lose someone, you don't let them rest, and then you, I don't know, you're talking to them, I don't know, you're dreaming with them, you will know ya kwamba it is very demonic and you need to change and tell God to help you.
Yes. Mm. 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 You're communicating. It is. Yes.
Now, tunaingia ndani ya Tega Sikio ya leo.
Wow. Okay. Mm-hmm.
Na Tega Sikio hii ya leo ni kuhusiana na hawa wanafunzi ambao si wanafunzi sasa, maanake walikuwa washahitimu na wameenda wamepata kazi, wameoa, wameanzisha familia.
Okay. Mm. Mm. Uh-huh.
Alafu siku moja wakafanya kitu ambacho tulikifanya katika mwaka wa 2020 na wenzangu wale ambao tuliweza kusoma kwa pamoja katika shule ya msingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulipanga na tukaenda kumtembelea mwalimu ambaye alitufunza katika shule ya msingi, Mr. Karanja RD.
Ah, nice.
Tulikwenda mpaka Murang'a huko.
Mm-hmm.
It was so beautiful. Tulikuwa karibia watu nafikiri kwamba 15, 18 hapo.
Mm.
Yani we spend, alafu nakumbuka wakati huo kulikuwa kuna COVID nini, kulikuwa kuna curfew nini, lakini tulikaa huko, tulitoka huko na giza.
Mm-hmm. Eh, okay.
Yes, because hatungeweza hata ku, yani it was so amazing, it was so good.
It was to catch up.
Ah, yo, it was so nice and the teacher was so happy.
Mm, yeah.
Alikuwa mpaka ameita watoto wake wote walikuwa wamekuja. Ndio, it was just that.
Nice.
So hawa na wao walikuwa washahitimu na sasa wamekwenda, kila mtu ameanzisha kazi, mwingine akaoa, mwingine akaolewa.
Okay. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu siku moja tu wakaanzisha group kwenye WhatsApp na wakasema kwamba what about twende tukamtembelee yule profesa ambaye alitufunza, lakini sasa alikuwa ashastaafu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua sasa pia umri.
Yeah.
Na watu wakasema by the way, by the way.
Good idea.
And then they started having now, walking down the memory lane. Kila mmoja akisema kwamba I remember this day, I remember I don't know what, I remember I remember nini nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu akasema yo, we got to go and see him. Kwa hiyo wote wakakubaliana na wakapanga siku, na kila mmoja wao alikuwa anatazamia siku hiyo kwa sababu alijua kwamba oh yo, that's gonna be a great day.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Yeah.
So siku hiyo by the time inafika, wale ambao waliweza kuconfirm, kwa sababu hawakuwa ati wanafunzi wote, walikuwa tu ni wachache wachache wale ambao walikuwa wanajuana kwamba walikuwa wametoka katika chuo hicho, walikuwa ni kama watu wanane hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm. All right.
Wakasema kwamba hey yo, Kamiti utakuwepo, hey nitakuwepo, nani utakuwepo, hey yo, nini nini.
Mm.
Alafu akasema sawa, siku ndio hiyo, ikapangwa ikapangika.
Mm-hmm. Okay.
And so wakazungumza naye profesa na wakamwambia kwamba kwa vile ambavyo uliweza kutufunza na kutuelekeza kwa njia nzuri na mpaka ukafanya tukapenda masomo kwa kiwango ambacho hakielezeki, na tulipotoka tumeona kweli mambo tu si mabaya sana, although challenges za maisha hapa kule hazikosi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Tunataka kuja na tuspend siku na wewe. We just want to come to your house.
Mm-hmm. Yeah.
Hatuendi kwenye hoteli yoyote, tunakuja kwako.
Mm-hmm.
Hata kama unakoishi huko uko ndiko tutakokuja, tukae tu tuzungumze, tufurahie.
Mm-hmm. Mm, to relax.
Profesa aliposikia, by the way, acha nikuibie siri.
Uh-huh.
Walimu wakati ambapo wamejua awe ni wa msingi ama wa upili ama wa chuo kikuu ama nani, wakati ambapo anajua kwamba kuna wanafunzi ambao aliwasomesha na wako huko wakimfikiria, huwa wanaona fahari kubwa sana.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Fahari kubwa sana.
True. Mm-hmm.
I'm telling you, fahari kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo akawaambia, nyumbani kwenu huku mmekaribishwa, kujeni.
Mm. Mm-hmm.
Mtakuja wangapi? Wakasema tutakuwa wanafunzi wana. You are most welcome.
Karibuni sana.
You know, by the way, nitaambia mpaka watoto wangu siku hiyo wawe hapa, waje ndivyo wakaone ya kwamba kweli baba yao aliweza kufanya kazi ambayo imefanya mpaka wale ambao aliwasomesha miaka mingi sana ambayo imepita wanamkumbuka.
Yeah.
So siku imepangwa ikapangika. And of course finally the day came.
Mm-hmm.
Ilipofika basi wakaenda na kila mmoja anatazamia kumuona huyu profesa baada ya miaka mingi.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Mm-hmm.
And then wakafika. Sasa alikuwa amestaafu, na alipostaafu alitoka mjini akakwenda kule mashambani.
Mm-hmm. Uh-huh.
Although si wale watu wa kuchanganyikiwa changanyikiwa kwenda mashambani kwanza watu wanasema ona na alikuwa ashajipanga vizuri, ametengeneza kwake, ni mtu ambaye ana heshima zake.
Ah. Na alikuwa amejipanga. Mm-hmm.
You know, matunda uzeeni kamili kamili.
Okay. Mm. Yes.
Wakafika. Walipofika wakapata kule wamesubiriwa, watoto wa profesa wako huko, mke wake yuko pale.
Mm. Mm-hmm.
Kuna jirani mmoja wawili ambao walikuwa wamekuja pale, kumechinjwa.
Mm-hmm.
Yaani profesa tu yani hakusema kwamba sijui waje wale tu sijui chai kwa amechinja mbuzi tena.
Okay. Mm. Yeah, okay.
Na si ile ambayo ati sijui wamechanga hawa.
Mm-hmm.
Mwenyewe ni mtu ambaye pia Mungu alikuwa amemwezesha kwa njia kubwa.
Yeah.
Walipofika wakaonana, wanasalimiana, wanakumbatiana, wanasema, oh, yo, it's been long, you know, we are happy to see you after all those years.
Hey, it's been long. Mm.
Na anasema yes, karibuni, nyinyi ni watoto wangu.
Mm-hmm.
Zaidi ya kwamba niliwafunza, mimi baba yenu.
Yeah.
Wakasema kabisa, kwa sababu sasa mpaka watoto wake ni rika moja na hawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hawa anaingia na watambulisha, huyu sijui ndo nani, huyu ndo nani, huyu ndo nani, na zaidi ya yote ya kwamba mke wangu ndo huyu.
Mm.
It was a great, great, great reunion.
Yeah. Mm. Reunion.
Now, baada ya hiyo basi wamekaribishwa, wameomba, wameimba, and then they started talking about their days back in campus.
Mm. Mm-hmm. In high, yeah.
It was just amazing.
Uh-huh.
Wanasema kuna siku ulikuja asubuhi, sijui ilikuwa ndo vipi.
Mm-hmm.
Profesa naye anacheka, mengine amesahau. Yani it was just great. Wengine kama mimi kuimitate because I'm very good at that.
Mm-hmm. Hey, yes.
Wengine wana, and not only me, lakini you know, wengine ni kuimitate na nini.
Eh, yeah.
It was an amazing, an amazing, an amazing reunion, you know. Now, unajua mkishakutana na mtu ambaye mmekaa sana hamjaonana, there is that excitement.
Yeah. Mm-hmm.
And then wakati sasa mmeongea sasa nini, mme catch up nini, then now the reality of life kicks in, whereby now you start now going deeper and deeper and deeper, and that is what happened here.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Okay.
So wamekuwa excited and all that na nini, nifuate kwa makini nini nini.
Mm-hmm.
Then sasa wakaanza kujadili mambo ya maisha.
Mm-hmm. All right.
Wameketi kwenye baraza pale. Profesa alikuwa amejipanga pale nje, kuna mahali ambapo kumetengenezwa vizuri, kuna mti hapo, kuna nini, so wameketi hapo.
Mm. Uh-huh.
So excitement imeisha, they have imitated him, they have done all that nini nini nini.
Mm.
Alafu sasa ndivyo wakaanza kuongea mambo ya maisha.
Okay.
Wakaanza kusema, we, tunashukuru Mungu tuligraduate, lakini we, maisha kuna vile yanatupeleka sijui nini.
Mm.
Mimi kwanza nilienda sijui ni wapi. Mwingine anasema sijui ile kazi nilipata sijui ilikuwa na nini.
Mm-hmm.
Mwingine anasema unajua mimi kwanza hata siku hizi ninapatanga hata kukuwa na free time sijui nini. Mwingine anasema sijui biashara yangu nayo sijui imekuwa ikinikasirisha hata nataka kuifunga.
Mm. Mm.
You know, watu hawakosi issues, usidanganywe.
Yeah.
Ukiona people smiling, behind that smile a lot happens.
Mm-hmm. Behind the smile? Hey, yes.
And that is why the joy of the Lord should be your strength.
Mm. Exactly.
Because if you don't have the joy of the Lord in you, you are going to collapse big time.
Eh. Yes.
So wanaongea, wanaongea, mwingine anasema unajua kuna plot nilinunua wapi hapo, nikakuja nikagundua sijui nini, sijui kuna kesi nini.
Mm-hmm.
It's just crazy.
Yeah.
Mzee ametulia, anawasikiza watoto wake hawa.
Mm-hmm.
Akawasikiza, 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 akawasikiza. Walipomaliza kuongea sasa kila mtu unajua kujimimina.
Mevent. Yeah.
Anawaangalia, anawaangalia, anaangalia huyu, anaangalia, anaangalia huyu, anaangalia. Akasema, wait for me.
Mm-hmm.
Akasimama akaenda ndani ya nyumba. Nyumba nzuri sana ya kifahari.
Mm-hmm.
Akaenda ndani ya nyumba.
Mm-hmm.
Ana kitu ambacho kinaitwa coffee maker.
Uh-huh.
No? Kaenda katengeneza kahawa. Hawa wako huko nje wanasema, he, na tumemwambia mambo mingi.
Mm.
Mimi nasema haya, lakini sasa kama baba yetu huyu.
Yeah.
Sisi tunamwambia tu, sasa sisi si watoto wake, si ametufunza tu.
Mm. Yeah.
Sasa kule ndani naye anatengeneza kahawa, profesa.
Mm-hmm.
Katengeneza kahawa vizuri.
Mm-hmm.
Karudi akaja nayo. You know.
Kahawa ameibeba. Nataka ujue familia ambayo iko na pesa, kwa hiyo kahawa inaletwa na nini?
Mhm.
Inaletwa na vitu ambavyo ni vya kahawa kwa kweli.
Ah, yeah.
Haijawekwa ndani ya jug, hapana.
Yes.
Inaletwa vizuri ikiwa ni kahawa.
Ile kettle. Yes.
Kahawa ya ukweli. Unaona kama wacha tuseme hawajalipa advert.
Uh-huh. Yes.
So akaja, but tunajua hapo Kenyatta Avenue.
Uh-huh. Yeah.
So by the way siku hizi nashindaga hapo.
Mm-hmm.
So na usikuje.
Ah, okay.
So what, don't.
I will try.
Akaleta nini?
Kahawa.
Akaleta kahawa. Akaweka wapi?
Mhm. Kwa meza.
Akamwambia relax, I'm coming. Akarudi kwenye nyumba.
Mhm.
Akaja sasa na vikombe.
Okay.
Sasa hapa ndipo nataka unifuate kwa makini zaidi and our dear view, because this is where kuna what we call a master class.
Mm. Masterclass.
So alikuja na sinia yenye vikombe.
Mhm. Mhm.
Kakuja akaweka wapi?
Pale.
Si of course idadi yao amehesabu.
Mm.
Akasema proceed. This coffee I have made it for you guys.
Mhm.
Now, kwenye hii sinia hamkuwa na vikombe vya aina moja.
Mhm. Aha.
Sasa nifuate kwa makini sana.
Mhm.
Ilikuwa ni vikombe vya aina tofauti. Kuna vya glasi, kuna hivi vingine vya nini?
Mhm. Yeah.
Kama hii.
Oh, it's ndio ya glass.
This is not glass.
This one.
This is not glass. Vya glasi, vikombe vya glasi.
Okay. Glass, glass.
Glass.
So there's glass.
Hii si glass, inaitwaje? It has a name.
Kuna mela?
That thing. You can shout. This is studio.
It's mela?
You're supposed to be free. Inaitwa? Exactly. Melamine.
Melamine. Nilikuwa nataka kusema melanin.
Unaona? Melanin ni hii ambayo inatupea the black whatever.
Eh, yes, melamine. Yeah.
So kuna nini?
Mm-hmm.
Kuna plastic, kuna za glasi, kuna nini.
Plastic. Yeah.
Then pia of course zikiwa tofauti tofauti hivyo, kuna vile ambavyo vilikuwa ni vya bei ghali na kuna vingine ambavyo vilikuwa average average na kuna vingine tu vilikuwa kama za plastic tu cheap cheap hapo.
Mm-hmm. Mm. Cheaper. Yeah. Mm.
You know, akaleta tu amechanganya.
Yes.
Not because hana vikombe vya bei ghali vyote, ni vile tu alileta tu yeye amechanganya tu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And then the most expensive nini, the least expensive nini, akaleta, akaweka hapo.
Mm-hmm.
So akamwambia, it's going to be self service.
Mm-hmm.
Mzee amekaa anaangalia. Kagundua ya kwamba kila mtu anang'ang'ania kuchukua vikombe ambavyo ni vya bei ghali sana.
Mm. Mm-hmm.
Vikombe ambavyo ni the most attractive.
Yes.
Unajua kuna kikombe tu ukikiangalia, sijui kama ushaona, kuna mahali tulikuwa na David King
Mm-hmm. You can tell. Uh-huh.
Gilgil.
Okay.
Ukienda kuingia Gilgil kuna mahali hapo, kuna petrol station fulani hapo.
Mm. Mm-hmm.
So tukaenda siku moja jioni. So tukaingia kwenye mkahawa fulani hapo.
Mm.
And then yes, juu alikuwa na njaa, sijui ilikuwa imetoka wapi.
Mm.
So si ndio? You know.
Yeah.
So akaagiza nini? So mimi sikuwa njaa na sijisifu, you know.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So mimi nikaitisha nini? Kahawa.
Mm-hmm.
So ikaletwa kwa kikombe fulani ambacho yenyewe tu hata ikikuja hivi you have already started thinking about that coffee.
Yeah. Yes.
Okay? So akaona wote wameng'eng'ana, wamechukua the very best cups.
Mm-hmm. Mm.
Vikombe ambavyo vinaonekana ni vya bei ghali zaidi.
Uh-huh.
Lakini hivi vingine vya plastiki plastiki ambavyo vinaonekana kana kwamba bei yake ni ya chini, wakaviacha wapi?
Eh, zimebaki tu hapo. Mhm.
Wakaviacha hapo kwa sababu alikuwa ameweka vikombe vingi.
Mhm.
Hakuna, kila mtu anaangalia, anachukua the best. Anaangalia, anachukua the best. Anaangalia, anachukua the best.
Mhm.
Anaangalia, anachukua the best. Akaona, oh, okay, all right, I'm seeing.
Uh-huh.
Wakaacha vile ambavyo ni vya bei ya chini hapo.
Mm.
Kila mtu anaweka kahawa. Alafu anaanza kufanya nini?
Kukunywa.
Akasema, my children, maana sisi watoto wake.
Mm.
Have you just seen what you have done? Kauliza, what have we done?
Mhm.
Akasema, good. Mwenyewe nilienda nikatengeza kahawa mwenyewe.
Yeah.
Okay? Nikaleta kahawa wapi?
Hapo.
Mwenyewe nimeenda ndani ya nyumba nikaleta vikombe.
Mhm. Mhm.
Si ndivyo hivi? Akasema yes. So kila mtu ameshakunywa kahawa ameshika tu.
Yeah.
Akasema but nataka muangalie kwenye hiyo sinia. Vikombe vyote vya bei ghali mmevichukua.
Mhm.
Lakini vikombe ambavyo vinaonekana ni vya bei ya chini chini tu mmeviacha ndio hivi.
Mhm.
Akasema na swali,
Mhm.
kwa nini? Hey, akasema
Yaani
no, si no, ni kuchoose.
ni kuchoose tu. Eh.
Akasema no, If it was just about choosing, why didn't you choose the plastic one?
Mm-hmm. Yeah.
Sasa unadanganya nani? Sasa wanacheka, anasema no, mimi unajua hata kuna sijui kwangu kwa nyumba, sijui akasema ah.
Eh, nimechukua tu. Eh. Yeah.
If it was just about choosing.
Mm-hmm.
So huo mkono wako kuna venye ungeenda uchukue ya plastic, umechoose tu ile yenye the best, na nimeona ni nyinyi wote venye mmefanya, and that is why nilikuwa nimeweka vikombe vya bei ghali idadi yenu hivi.
The plastic one. Ehe. Mm.
Okay? Vya bei ya chini chini idadi yenu hivi. Vya plastiki zile ambazo na nimeona wote the most expensive ndio mmechukua.
Yeah. Mm-hmm.
Wakasema kuchoose tu. Akasema now let me teach you.
Mm.
Hili si somo ambalo mtalipata katika shule yote ile ambayo mtakwenda.
Mm-hmm.
Hili ni somo la maisha.
Yeah.
Na now that is what we are learning here.
Mm-hmm.
Akamwambia, you see, you didn't just choose.
Mm-hmm.
You looked at it, ukaivalue, you know?
Yeah.
Na ukaona bei yake ni sawa, na ukaona kwamba kahawa ikiwa ndani ndivyo iko kahawa, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Akasema yenyewe, which is true.
Yeah. Yes.
Because sijui kama ushaienda kwenye hoteli unawekewa chai kwenye kikombe ambacho kimepasuka hapa juu.
Mm.
Mara nyingi utasema nini? Waiter, hey, nibadilishie hii cup.
Yeah. E? Yes.
You know?
Mm.
Ama unapata ameletewa, ameangalia kikombe, unaona amenyanyuka polepole, anaondoka anaenda zake.
Yeah.
Anasema hiyo hoteli hiyo vikombe sijui viko vipi nini.
Mm. Vingine vimevunjika.
So akawaambia, don't just tell me that
Umechoose tu.
Wakasema, you know. Akawaambia, now I have a question.
Eh.
And now I'm asking you this question on behalf of our dear viewer.
Mm-hmm. Okay.
Now I'm the professor, you the student.
Mm-hmm.
Na nilikuwa na kahawa, sijui mbona nikasahau kuja nayo, sijui nazeeka nini.
Uh-huh. Mm.
Akawauliza, and allow me to use this.
Okay.
Now this is the best cup.
Mm.
I wish we had a plastic one. It is there.
See, there's a plastic up there.
Let me have that.
Yeah. I think the purple one.
I think it's purple in color. Oh, for the first time nimejua color ya purple. Wow.
Kidogo uite pink.
Iweke maji pia.
Uh-huh.
Studio hapa tuna mpaka maji. Hiyo weka maji tu, alafu uilete hapa hapa. Unajua it's good to learn, and mimi nafikiria kwamba kama ningekuwa mwalimu lazima masomo yangu yangekuwa na CBC ndani hata kabla ianzishwe.
Mm. Watch practically. He, yes, totally. Hata uli iko tu sawa.
Even if hata kama utajaza, nafikiria kwamba itakuwa ndo sawa hiyo.
Mm.
Good, thank you. There you go.
Mm.
Ah, that's amazing.
Yeah.
That's very amazing.
Yeah, thank you.
Good.
Mm-hmm.
Let up. Okay? Between these two cups,
Mm-hmm.
do I even have to ask?
Hata nilisha choose.
Good.
Yeah.
Then, there you have it. Shika vizuri isianguke.
Okay.
Good. You have chosen that one, right?
Mm-hmm.
Now assume that is coffee.
Mm. Yeah.
As I assume this is coffee.
Mm-hmm.
I am the professor.
The professor.
You are the...
Student.
Akauliza, now that ume choose the best cup, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Which is okay because it's very attractive, MBCI, the logo, what.
Yeah. Mm.
This one, apart from the color, iko too plain and then inakaa tu funny funny.
Very plain. Yeah.
Alafu ni nzee nzee, sijui inakaa vipi.
Yeah. Mm. Mm.
Sijui nani alikuwa anachoma hapa, sijui iko na nini.
Yeah.
But now the question is, hiyo si ni kahawa, hii ni kahawa, mimi ndo nimetengeneza.
Mm-hmm. Mm.
Does that cup
Mm-hmm.
or this one affect the quality of coffee inside?
Mm. No.
It doesn't. Good. You're a good student.
Mm-hmm.
Hai affect at all.
Mm.
Kwa sababu kahawa ndo moja mimi nimeitengeneza.
Yes. The very same.
Kwa hiyo the quality of coffee ambayo iko ndani ya hicho kikombe na ambayo iko ndani ya hii ya plastiki, it is the same.
Mm-hmm. Uh-huh. Same quality.
Okay?
Yeah.
So tukisema ni kunywa tutakunywa, ita taste the very exactly vile ambavyo ilivyokuwa ikitoka kule.
Mm.
Haimaanishi ati kwa sababu hiki kikombe kiko white, kiko na logo nini, ati kahawa hapo ukikunywa inakuja ikisema yo yo drinkers.
Mm-hmm. Inakuwa better.
It doesn't sing.
Yeah.
Iko tu vile vile.
Yes.
Kama nimeweka sukari, kama sijaweka sukari, itakuwa ndio hivyo hivyo. Akasema yeah.
Mm.
Akasema good. So can we all agree
Mm.
that from the beginning, haki na Mungu atusaidie tuelewe hii.
Yeah.
Can we all agree that from the beginning, Rachel, huku unahitaji kikombe, ulikuwa unahitaji kahawa.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Si ndio?
Mm-hmm.
Because tunaweza tukaifanya practically.
Yes.
Tumwage kahawa iliyoko ndani, then tukwambie kunywa kikombe.
Uniletee tu chukue kikombe.
Are you able to drink the cup?
No.
No, but you are able to drink from.
Mm. The cup.
So ndivyo ukachagua. Ulikuwa unachagua kwa sababu ulikuwa unataka nini?
Mm-hmm.
Coffee.
Kahawa.
Yeah.
Not the cup.
Not the cup. Mm-hmm.
Profesa anaongea, mwanafunzi anasikiliza.
Mm-hmm.
Wakasema, yo, that makes a lot of sense. Akasema, so this cup and this cup inatumika tu kushikilia kile ambacho sisi tunataka, ambacho ni kahawa.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Coffee. Mm.
Na tukasema kwamba hata kama hichi kikombe ni cha bei ya juu na hiki tu ni cha bei ya chini, doesn't at all affect the quality of Is that, si hiyo inaweza kuwa understandable hata kwa mtoto wa chekechea, si ni kweli?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, the coffee. Yes. Yeah. Yes. Mm-hmm.
Watu wakasema nanema. Akasema good. Akamwambia, now as I hold this coffee ambayo nimeiweka ndani ya hiki kikombe ambacho mmeacha nyinyi wote, and as you hold that coffee ambayo umeangalia ukiona kikombe cha white kiko na logo ukachukua, akamwambia, I want you to imagine that the coffee inside there
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
is the life that you live.
Okay.
Sasa hapa tuko ndani ya darasa.
Mm-hmm.
The coffee inside there is the life itself.
It's the life that you're living. Mm-hmm. Okay.
But the cup that you are using, okay, it could mean different things.
Mm-hmm. Okay.
Maybe your job,
Mm. Mm-hmm.
okay, friendship,
Okay. Mm-hmm.
okay, your business, your career.
Uh-huh. Mm-hmm.
But the coffee is the life
That you're living.
that you're living, is the life itself.
Mm.
It's only that now, hii life ni vile ambavyo umeishikilia na vitu vingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
For instance, what you do when you present hapa, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
By the end of the month, you are appreciated.
Mm-hmm. Yes.
Vivyo hivyo kwangu mimi.
Mm-hmm.
Another one is a doctor somewhere.
Yeah.
Another one is a teacher.
Mm-hmm.
Another one has a shop somewhere.
Yeah.
Akawaambia hivi. Akawaambia sasa kikombe ndicho kinasimamia hizo vitu ambazo huwa unafanya, okay, in this life.
Mm. Mm-hmm. Okay.
But the life itself
Uh-huh.
ndio inasimamiwa na nini? Na kahawa.
Coffee.
Akawaambia therefore, sasa hapa ati akawaambia nini?
Mm-hmm. Therefore.
Usikubali
Mm.
hivi vitu, vikombe, ndivyo tumesema kazi ambayo unafanya, what is this that you do, okay, viadhiri ladha ya kahawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Are you getting it?
Yes.
Akasema kwamba usikubali hivi vitu ambavyo unavifanya, wewe ni sijui mwanabiashara wapi, sijui viweze kuhitilafiana na ubora wa kahawa, manake kahawa ndo ile ile.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Wakasema aha. Akasema now listen and listen to me good.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akasema wakati mwingine ukiconcentrate na kikombe unaweza miss kujua ladha ya kahawa, kwa sababu in the end haukunywi kikombe, unakunywa nini?
Mm-hmm. Yes. True. Mm. Unakunywa kahawa.
Kahawa.
Yeah.
Lakini ukiwa wanywa kahawa, lakini wewe kitu ambacho unakiangalia tu ni kikombe, inamaanisha kwamba utamiss hata kujua hiyo kahawa ina ladha gani.
Mm-hmm. Umeangalia tu kikombe. Yes. Mm-hmm. Yes.
Hey yo, are we together?
Mm. Mm-hmm.
Akawambia vivyo hivyo, wakati ambapo macho yako tu yanaangalia vitu ambavyo unavifanya, vikombe hivi, hey, sijui kazi, hey, mshahara, sijui nini, gai gai gai.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Your job, your friends. Yeah.
Sometimes unaweza kosa kujua ladha ya maisha,
Yes.
kwa sababu maisha yana ubora wake.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Sio kama unanielewa?
Yeah.
Halafu sasa akanyamaza, wote wamenyamaza kimya, wanasema what?
Mm.
Halafu akanyamaza akasema, now nitafunga kwa kuambia hivi ya kwamba watu wenye furaha zaidi katika haya maisha sio wale ambao wako na vitu bora zaidi, kazi bora zaidi, sijui nini bora zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni wale ambao wanafurahia maisha na kutumia vizuri kile walicho nacho.
Mm-hmm. Sure. Nice. Nice. So kama ni kazi, unaitumia vizuri.
Yes.
That is where you get your happiness. Not the fact that uko na kazi.
Na kazi si lazima ikuwe kwamba uko kwenye ofisi mahali.
Yeah. Whatever you're doing.
It is whatever that God has enabled you to do.
Yeah.
That of course does not contradict the law.
Mm.
Is not Yes.
Mm. And it is in the word of God as well. Mm.
Because sasa hapa hatuwezi pigia upatu sijui nini na nini na nini.
Yes.
Kuna vitu ambavyo hatuwezi.
Mm.
Lakini kazi ambayo Mungu mwingine labda ni mchoma mahindi mahali, mwingine labda anauza nguo za mitumba, mwingine labda ni gavana mahali, mwingine labda anafanya sijui nini.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasema hivi,
Mm-hmm.
ili kuweza kufurahia haya maisha,
Yeah.
si eti kwa sababu kile ambacho uko nacho ndicho cha juu zaidi, lakini ni kukitumia vizuri kwa njia ambayo bado utafurahia ladha ya kahawa.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo kazi ambayo uko nayo, haijalishi ndo gani hiyo, itumie kwa njia ambayo itakufanya ufurahie maisha.
Mm-hmm. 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 Mm.
Rachel, acha nikupromise kitu moja.
So whatever you're doing,
Ukiweka hiyo tega sikio kwa maisha,
Hey, yes.
itakupeleka mbali sana.
Na utakuwa na happiness. Unaona ile peace yenye mtu unakuanga nayo even as you work at your workplace, hiyo ndo utapata from this Tega Sikio. Because how you do what you're doing na kufurahia kenye unafanya, vile unafanya kenye unafanya, that is what gives you happiness. Si kuanza kuangalia ati mi biashara yangu ni hii tu, hata it's not giving money, it's not getting profit.
You get it?
Utaishi kukuwa na stress. But as you're saying, hiyo biashara yenye uko nayo, how are you doing it?
Yes.
Unaifanyaje? Every day when you wake up, unaenda unafanyaje kazi yako? But kama unaangalia tu watu wenye wamekuzunguka, you're just looking at the cup. Your friends wamekubetray, hiyo ndo una focus nayo, sijui your family walifanya nini, hiyo ndo una focus nayo. At the end of the day hautakuwa na the happiness. You won't taste the happiness of life. So kahawa haichange ladha. The same quality depends on how you enjoy and how you do what you're doing. The cup.
So even as you hold the best cup or you don't have the very best, just make sure that that one doesn't affect the quality of coffee.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na tumesema the quality of coffee here is the life that you're living.
Yeah.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa, oh, hawana.
Mm-hmm.
Kuna watu ambao hata wako na kazi za juu zaidi, lakini kwa sababu tu ni kazi tu, kazi tu, kazi tu, they miss out a lot about this life.
Yeah. Wana, yes. Mm-hmm. Yeah. Exactly.
So have that good job, or hiyo yenye iko average, ama hata hiyo yenye ni ya chini chini, but just make sure that you enjoy the coffee in it.
Mm. Yeah. Yeah, yenye una feel iko chini. Mm. Ladha ya maisha.
And in our case, the coffee here is life.
Yes. Mm.
That's the Tega Sikio for today.
Wonderful. That's the Tega Sikio that you're having today. And hii ya leo, ukiapply in your life, we promise you're going to be having a very happy life. And that's the whole point. Kama hauna peace, everything else you do, it's just a waste of time. So that is it. Tutumie feedback yako katika 0721 105 105 23814 or MBCI TV Facebook page kwa comment section. Remember, the SMS code is completely free. So tuma SMS yako, tuma your feedback, we'll be getting back. Tusome your feedbacks, and as you come back pia tutakuwa tunakuja na afisa wa KRA. Tumesema leo tutakuwa tunaongelea mambo ya ushuru. Kwa hivyo usiende mbali, we'll be coming right back.